Yaani wanafunzi mabegi mepesi kama haya, kama wanasema mabegi mazito, daftari nzito. Lakini hawa watoto wa kike kubeba mimba hawaoni nzito, mimba ni nyepesi tu. Hasa ngoja, na siku hizi mali bila daftari hupotea bila habari. Waona wenyewe wamepotea bila habari.
Mwanangu, mimi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini mama anampatia jina mtoto zuri? Kwa nini? Mama anaona anampatia jina fulani hivi amazing la mtandaoni kuna wapi, kwa nini? Kumbe anataka yeye aitwe hilo jina. Mfano mtu anajiita eti Mama Latifa, ile Latifa kwa Diamond yule anayemuita mtoto wake. Kumbe anataka aitwe. Sasa wewe utaachia sasa unaanzaje wewe kwanza kumuita mtoto wako eti mama jina baya? Sasa unategemea hivi nini? Ndio maana kuna baadhi yao hawataki hata kuitika bwana. Badilisha majina, mpatie jina zuri bwana.
Yaani videmu vya siku hizi, pamba kali, wigi kali, lotion kali, kila kitu kali, simu kali, afu na tumboni njaa kali. Wajinga nyinyi, mtakufa na njaa kisa kutaga wanaume.
Katika familia ndugu ni watu wenye majungu sana sana. Yaani mtu ukiwa huna chochote huthaminiki kabisa, lakini mwenye chochote anathaminika sana. Yaani tuweke mfano, aidha wewe ambaye huna chochote umechelewa kwa kikao cha familia, watasema unadharau, unadharau. Lakini mwenye chochote akichelewa tu watasema ah, anadharura, ah, yupo bize. Haya, mfano mwingine, mfano wewe ambaye huna kitu ukisimama kwa kikao utoe hoja, watasema unapiga kelele. Lakini yule mwenye kitu akisimama atoe hoja, hata ongea hoja gani, hoja pumba kiasi gani, atapigiwa makofi. Ah, hili sio poa ba. Hivyo vitu tuwekane sawa bana.
Yaani ila mpira wa bongo bwana, kila kitu ni mchongo. Marefa wa mchongo, uongozi wa mchongo, magoli ya mchongo. Cheki kwa mfano Mayele juzi juzi hapo amfunga goli la mchongo, umeona? Unakuja Morrison pale amfunga goli la mchongo. Haya, angalia huku tena upande wa pili, Simba na wenyewe wamesema lete mzungu na yeye wa mchongo. Yani kila kitu ni mchongo. Hai si, yani mwaka huu soka la Tanzania mzungu mzungu, kumbe wa mchongo. Da, kila kitu ni mchongo. Achana na mzungu wao bwana.
Hivi wanasema ukitoa kitu kwa mzazi unapata baraka. Mimi leo nina swali. Hivi jambazi akiiba zile hela ampelekee mzazi wake yote mamilioni mamilioni, wa mzazi hapa hapati baraka? Nipe jibu basi, uta comment hapo chini ulipe la jibu. Comment basi.